Mama ngwile. Ayelele mama ngwile. Ngwile. Ayelele mama ngwile. Ngwile. Ayelele mama ngwile. Ayelele mama ngwile. Ngwile. Ayelele mama ngwile. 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 Angwile. Angwile. Ngwile. Angwile. Ngwile. Lengo la kikao hichi au dhumuni la kikao hiki ni kwako mama. Pale nyumbani kwako kuna mpangaji huyu ambaye ana kitu cha thamani sana ambacho kitatutoa hapa na kutufanya kuwa watu wakubwa. Au upendi kuwa mtu mkubwa?
Napenda mkuu.
Sasa yule mwanaume ndio kipingamizi, namaanisha mpangaji wako yule wa kiume. Hiyo kazi inakupa wewe Mama Kaswile. Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Sawa Mama Kaswile?
Ndio mkuu.
Utasaidiana na nani? Dada Chonde.
Ndio mkuu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Karibu.
Asante shoga yangu za hapa.
Salama tu.
Nilikuwa napita pita zangu hapa nimeona kwani nije nikusalimie mara moja.
Karibu sana. Yaani hapa nilivyokuona tu shoga yangu. Kichwa kilikuwa kinawaka moto hivi. Yaani kipo moto. Unaona maana moto?
Shida nini rafiki yangu?
Nikajua we, kwanza ile issue ambayo nilikwambia uifanye umeitekeleza?
Nilienda mkuu, lakini kidogo ilizingua.
Yaani imezingua nini labda?
Mkuu, yule mpangaji wetu ni wa moto.
Mbona unanichanganya? Yaani moto wake uko vipi yani? Mbona sikuelewi?
Nilijaribu kwenda nikatumia mbinu zote lakini kidogo sikufanikiwa.
Yaani nilikutegemea siku ya leo utakavyokuja nilivyokuona tu hivi, nikajua una mambo mazuri ambayo unakuja kuniambia. Alafu unakuja kuniambia upuuzi kama huo. Hivi unajua nilikuaminia kiasi gani? Unajua eh? Nadhani hujajua kitu kile kina thamani gani. Unajua kile kitu kina thamani kubwa sana. Yaani kina thamani kubwa sana kwetu sisi. Yaani kikipatikana, I say tunakuwa watu wakubwa. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Na wewe ni mwenye nyumba, hauwezi kushindwa na mpangaji. Yaani nahisi wewe hutaki uongozi.
Nitajitahidi kwenda tena mara ya pili ili nitumie mbinu zingine, maana zile mbinu za kwanza zimefeli.
Niambie kama kikosi kile hakikutoshi cha Dada Tonge nikuongeze mtu mwingine.
Hapana, wawili tunatosha. Hivi nikitoka hapa nitaenda kwa Dada Tonge kwenda kuongea naye. Jioni nitarudi tena mara ya pili. Si unanijua tena mimi shoga yako, sijawahi shindwa kitu. Nitaenda tena.
Yaani sasa ndo nakushangaa, hujawahi shindwa lakini kwa huyu unashindwa.
Mkuu, nilienda na mbinu tofauti. Sasa inabidi nikabadilishe mbinu, pale ni pamoto.
Naomba uende tena. Na ukirudi uje na jibu la maana, kwa sababu kile kitu thamani yake kwanza kitapunguza sadaka sadaka hizi ndogo ndogo nini, umeona? Si unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo hichi kitu naomba kifanyike leo hii.
Sawa mkuu, ngoja nitoke hapa niende kwa Dada Tonge mara moja. Afu nitakujulisha baadaye.
Ah, sawa.
Basi sawa, ukae salama.
Ah, karibu tena.
Bye. Aya, bye.
Yaani watu wengine mimi najua kabisa analeta vitu vingine, yani afu anakuja analetea si kanile.
Dada Tonge, huu mguu ulikuwa kwako wewe.
Usiniambie.
Nina shida na wewe.
Usiniambie basi tuende nyumbani au?
Amna, nimekukuta hapa, tuyamalize hapa hapa. Datonge, nimetoka kwa mkuu.
Kuna nini?
Katusisitizia kuhusu lile jambo letu ambalo alituagiza kule. Inabidi tuende tena. Sasa sijui tunafanyaje?
Na yule mtu kabisa unamtambua wa moto. Jana tumeenda tumeshindwa. Leo tunafanya.
Inabidi tuende na mbinu mpya ndugu yangu. Inabidi tujipange, tujipange kweli.
Makaswile, mimi nakuamini nguvu unazo na kuweza unaweza.
Unaniamini? Basi tuliza wengi. Twende baadaye.
Makaswile, sio ikawa ya jana?
Amna. Saizi tunavyoenda tubadilishe plani. Tumeshajua hiyo mbinu yake. Kwa saizi tukienda lazima tumshinde.
Lakini kumbuka kitu kile mkuu anakihitaji kina uzito mkubwa sana.
Mimi natamani niwe mkubwa kuliko hapa nilipo. Natamani nipate uongozi. Fanya mchakato tupate kile kitu. Mama Kaswile, jitahidi sana tupate ile kazi.
Inabidi tujitahidi baadaye.
Jitahidi sana tupate ule mzigo.
Si unaniamini mimi?
Mama Kaswile, ninakuamini lakini unakuwa ni mzito. Mimi natamani niwe kiongozi.
Sawa. Twende baadaye tukamuonyeshe moto wetu.
Haya poa, sasa ngoja nielekee dukani.
Mimi mwenyewe naelekea nyumbani.
Haya poa, japo hujakaribia nyumbani.
Amna, siku nyingine rafiki yangu.
Haya poa.
Udugu, unamjua kile kibwana changu mwehe yule?
Yupi?
Yule bwana mtu wa Iringa yule.
Kafanyaje? Mmeachana au?
Sinarudi wiki ijayo.
Wiki hii hapa.
Wiki hapa shoga yangu hata sielewi nafanyaje. Na kiki bwana ndani nitakipeleka wapi?
Wewe nao umezidi. Yaani umezidi kabisa kugonganisha wanaume. Sasa wewe wanaume unafumaniwa, nakwambia.
Mjini hapa. Sasa ndugu yangu nimekuita hapa ili unishauri tena unanichamba.
Sasa mimi kushauri nini? Umeyataka mwenyewe.
Sasa hizi.
Salama.
Karibu. Asante, wazima huko?
Wazima mwana.
Haya, mimi naelekea hivi.
Haya, tupo.
Haya.
Ndugu, unamjua huyu dada?
Hata simpati.
Huyu dada nyumbani kwake pamoto, hakujai kuwa na maelewano. Nakwambia pamoto hakujai kupoa, sio asubuhi, sio mchana, sio jioni.
Wewe nawe. Mbona dada watu upo sawa tu huyo?
Nakwambia mumeo si ni gubu.
Labda hawajapendana, labda wameozeshwa tu kwa kufosiana, utajuaje?
Hizi ndoa za uswahilini naziogopa.
Ndio sasa hivi watu wanachokana udugu, ulikuwa hujui? Ndio mkome kukimbilia kuolewa na wewe na hayo yako sasa kuunganisha mabwana.
Si ndugu wangu nishauri. Sielewi hata nifanyeje mwanaume.
Tafuta sehemu ya kumpeleka.
Sasa ndo nafanyaje ndugu yangu? Afu wote wana hela. Namwacha yupi? Sijui hata nafanyaje.
Ndio nataka kuunganisha magari tena.
Nishauri udugu, nimekutia hapo, nishauri.
Nikushauri nini tena? Mimi nakushauri hapo. Umeyagonganisha magari mwenyewe, hiyo juu yako shoga yangu hapo.
Na sababu ambayo isababisha mpaka nikuite, shemeji yangu ambaye ndo mke wako wewe kaniambia hamna maelewano ndani ya familia, unieleze kwa kile, kwa sababu ni mwanamume mwenzangu. Unaona, ili kusudi ule ugomvi fanyeje uishe, muishi kwa amani. Na kisababisha mpaka msielewane, ndani kuna kabegi na kale kabegi anataka akiangalie, ajue ndani kuna nini, akifungue.
Sawa. Sisi tunaweza kuishi kwa amani kwa muda wowote, sawa? Ila swala la kibegi, ndugu yangu, kwa hiyo alichokuambia tatizo ni yako kabegi, hamna tatizo nyingine?
Hakuna tatizo lingine,
Sasa iko hivi, kabegi kapo pale ndani ambao kananihusu mimi, si ndio? Na yeye anajua kuwa nampenda, si ndio? Kwa hiyo kama mimi mume wake, je, na yeye ni mke wangu, unadhani ni lazima kila kitu kinachonihusu mimi yeye ajue? Sasa kama sio lazima, kwa nini iwe hivyo?
kwa sababu siku zote wanawake wanataka kujua kila kitu, na hicho kitu yeye kinampa shauku sana, kwa nini anikataze mimi nisijue hiki kitu? Kwa hiyo wewe ukienda mwambie hivi, bana, nimepewa maelezo yako kwa malalamiko yako kwa shemeji yako mtu fulani, unaona? Kwa hiyo nimemuelewa na nishakuelewa, umsikize naye atasemaje.
Sawa. Mimi bwana mzee mwenzangu nimekuelewa na nikutakie tu ubaki salama. Mimi niende kwenye mishemishe, Mungu akijalia, nitakapokuwa narudi nitapitia hapa. Kwa ndugu yangu ubaki salama.
Basi sawa, karibu tena nyumbani bana.
Mna noma bwana Zoko.
Haya, haya, sawa, karibu sana.
Baba, samahani mara moja.
Bila samani mama.
Niliongea na mke wako kuhusu vifaa vya usafi. Sijui atakuwa amekufikishia.
Huenda atakuwa alijisahau kwa sababu sijaipata hiyo taarifa. Lakini hamna tatizo, hata mimi pia unaweza ukanifahamisha tu.
Kuna kununua mopu, sabuni na ufagio.
Okay, ni kiasi gani?
6,000.
Hamna shaka. Sawa hapa. Chukua pesa mama.
Utampa mkeo aende akanunue mwenyewe.
Yeye akanunue.
Eh.
Okay, sawa. Hi, I'm Stino Mobeto from Stino Media na ni CEO pia wa Stino Media. Niko hapa kwa ajili ya kuintroduce watu ambao niko nao na pia kuomba support kwenu. Tumeanza na Fumbo episode ya kwanza. Tunashukuru Mungu tumetufuatilia kwa kiasi chake, tumefarijika hilo, lakini pia tunaomba muendelee kutusupport, muendelee kutufuatilia. Na niko na wasanii wenye weledi mkubwa na tunapambana, lakini tukiamini support yenu ndio mwanga na njia ya kwetu sisi. Msanii wangu wa kwanza mpaka wa mwisho ambao niko nao wote wapo. Kikubwa tunawapendeni sana mashabiki zetu, muendelee kutusupport sana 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 sana. Nyinyi ndio furaha ya sisi. Asanteni. Online.
Kwa majina anaitwa Ismaili, ni msanii toka Stino Media. Tunaomba sapoti zenu, asanteni sana, endeleeni kutufuatilia.
Yo, it's your boy Yego, Biggest boy.
Bwana, Fumbo sehemu ya kwanza ishatoka. Fuatilia series usikose, tunahitaji support yako. Chill man.
Okay, jamani karibuni sana. Kwa majina naitwa Mirani, natokea Stino Media, ni msanii. Support yenu ndo inaweza kutukuza sisi jamani. Tunahitaji support yenu. Tunahitaji msubscribe, mcomment na mshare. Jamani, asanteni.
Hao ndio baadhi ya wasanii ambao tuko nao na wengine wapo wenye ubora zaidi. Kikubwa tunaomba support yenu, msiache kusubscribe, kulike na kucomment. Tunawapenda sana.